Tuko na Rebecca Nyatichi, women aspirant, na Honorable Hubert Manduku, MP aspirant. Karibu Engoko.
Asante sana wenzetu wa Narok. Hamjambo? Hamjambo tena. Our host Masikonde, wewe ulimtoa Kibagendi ndani. Tafadhali enda uanze kutengeneza file, sioni akitoka hapa afike Nairobi kabla wamshike tena. Anza kutengeneza file ndio by Monday umtoe ndani. Ole Kenta atakusaidia. Mimi sitasema mengi. Ndugu zetu wa Narok, asante sana kwa kutukaribisha na kumkaribisha kiongozi wetu Fred Okengo Matiang'i. Sisi tunawaomba tutembee pamoja, kwa sababu shida ambazo tulizo nazo sisi kama Wakenya tulijitakia, lazima tuzitatue sisi wenyewe. William Ruto asiwashtue. Yeye anasema hatuna akili, lakini samaki ndiye inaweza kukuambia samaki wengine wanaendelea aje kule chini. Kwa hivyo yeye ndiye anajua watu ambao hawana akili wanakaa aje, kwa sababu yeye ndiye hana akili. Haizi kututishia kwa sababu mimi sijui mtu mwenye hana akili anakaa aje. Huyu daktari wa matawi na mizizi, botany, mganga halisi, asitutishe. Sisi ndio wenye hili taifa. Taifa lina la wananchi. Nyinyi kama Wamasai, Narok ni yenu. Nyinyi ndio mtaamua nani atakuwa kiongozi wenu. Hakuna mtu atatoka nje kuambia. Na tunaona mumeamua. Mshikilie hapo. William, William, usitufanyie mchezo. Sisi sio watoto wako. Hata shamba zenye umeiba hapa Narok, si eti tumekusamea, tutazikujia. Kila kitu ibaki kwa wenyewe, si ndio? Mimi nitabaki Kisii, William abaki Sugoi, na watu ya Narok wabaki Narok. Watatukaribisha kwa heshima wao wenyewe, watuonyeshe vile tutakaa na mahali tutaishi, si ndio hivyo? Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Mimi ndio Clive Ombane Gisairo, mbunge wa Kitutu Masaba, eneo bunge mlilokuwa mnajua linaongozwa na George Moseti Anyona. Sisi hatunanga uoga, William, sikia hivyo.
Asante sana Mheshimiwa Gisairo. Hapa pia tuko na sitting MCA ambaye anaitwa Honorable Rahab Mwaura kutoka Kiambu County, Honorable Lucy Gichana MCA kutoka Kiambu County. Sasa nimkaribishe